Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la leo litakaloenda kutuisha na kututegemeza katika series hii ambayo imeanza na mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuna series ambayo Pastor Sunbella ameanza nayo,
There's a series that Pastor Sunbella has begun with.
tunaoikumbuka tuseme kwa sauti.
If we remember it, let us speak up.
Walioitwa
Those who are called in their family.
kwenye familia. Kama jinsi ambavyo somo letu linasema,
Just as how our study says,
walioitwa,
those who are called,
maana yake kuna wito
that means there's a calling in the family.
kwenye familia. Maana yake inazungumza kwa habari ya nafasi
That means it speaks regarding a position
katika mkusanyiko wa mahali ambako unatokea,
in a gathering of a place that it happens,
ambako kwa idadi yenu au kwa ujumla wenu,
where in your totality,
ndugu wenye vinasaba
brothers with DNA or DNA
au nasaba ambao mnaitwa familia.
who are called a family.
Na familia ndo kila kitu.
And family is everything.
Ndio maana kila mtu ana familia yake.
That's why everyone has their family.
Lakini katika familia kuna kitu ambacho ni cha tofauti sana, ambacho kimebeba wito ndani yake, nacho ni nafasi ambayo Mungu anaiweka kwa muhusika kwa ajili ya familia yake.
But within a family, there is something very different that carries a calling within it, and that is a position that God places with an individual for his or her family, for his or her family.
Kwa ajili ya familia yake. Some kitabu cha Mathayo
Let's read the book of Matthew,
sura ya 2
chapter 2,
mstari wa kwanza mpaka wa 9.
verse 1 to verse 9.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu
The Bible speaks of Jesus
alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi.
when he was born in Bethlehem of Judea.
Biblia inazungumza kwa habari ya eneo
The Bible speaks regarding a location
ambalo Kristo Yesu alizaliwa.
where Christ Jesus was born.
Alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi.
He was born in Bethlehem of Judea.
Biblia inasema zamani za mfalme Herode.
In the time of King Herod, the Bible says.
Biblia inaposema Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
When the Bible says Jesus was born in Bethlehem of Judea
alafu anasema zamani za mfalme Herode,
in the days of King Herod,
maana yake inazungumza katika hilo eneo
that means it speaks that in that location,
wakati Yesu anazaliwa
while Jesus was born,
palikuwepo pana utawala mwingine.
there was a ruler at that time.
Palikuwepo pana utawala mwingine.
There was another ruler at that time.
Hakuzaliwa katika eneo ambalo hakuna utawala mwingine.
He wasn't born in a place where there was no rulership.
Alizaliwa katika eneo ambalo tayari nafasi ya utawala
He was born in a place where the location of someone was under someone called Herod.
ilikuwa iko chini ya mtu anayeitwa Herode. Anaitwa Herode.
Called Herod.
Ukienda Israel utaona himaya ya Herode ilivyokuwa.
When you go to Israel, you will find where his territory was.
Ni kati ya eneo la kifalme
It was one of the king's places
lililokuwa na dola imara sana ya kitawala.
that had a strong rulership.
Lakini Herode hata nyumba aliyokuwa anaishi, ukienda kwenye hekalu lake lilikuwa limepangika.
But even the house that he lived in, when you go to his palace, it was well organized.
Lilikuwa limepangika.
It was well built.
Maana yake ni mfalme ambaye alikuwa anaishi katika utawala,
That means he's a king who lived in a time of rulership
katika utawala ambao hakuwa tu na nguvu
that he did not only have power
ya kupigana kijeshi,
to fight with an army,
bali hata katika nguvu ya kifedha
but also in terms of money, he had it.
alikuwa nazo. Kwa sababu unaweza ukawa ni mtawala
Because you could be a ruler,
lakini haujakamilika kwenye maeneo yanayokamilisha utawala wako.
but you're incomplete in some areas that complete your rulership.
Lakini Herode katika utawala wake alikuwa yuko vizuri
But in Herod's rule, he was very well off in terms of money and in an army,
kwa fedha, kwa jeshi, na hata eneo aliyokuwa anakaa.
and even the place that he lived in.
Alijenga ngome imara sana
He built a very strong fort of where he lived,
ya kuishi, ya kuishi. Ukienda katika hiyo ngome yake,
When you go to his dominion,
kuanzia kwenye entrance ya kuingia getini, utaelewa kabisa Herode alikuwa ni mtawala, lakini alikuwa anapenda raha.
from the entrance, you understand very well Herod was a ruler, but he also loved pleasure.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alithamini sana madaraka yake.
He's a man who really valued his authority.
Kuna mtu anaweza akawa na madaraka lakini hayathamini madaraka yake.
Someone could have authority, but he doesn't value that authority.
Huyu ni mtu ambaye alithamini madaraka yake.
He is someone who valued his authority.
Maana yake alithamini kiti alichokuwa nacho cha utawala.
That means he valued the position he had of rulership.
Alafu katikati ya utawala wa Herode
And in the middle of Herod's rulership, Jesus is born.
anazaliwa Yesu. Na maandiko anasema Yesu anazaliwa katika Bethlehem ya Yuda.
And the word says Jesus was born in Bethlehem of Judea.
Maisha yako yanarelate sana na mahali ambako umezaliwa na mahali ambako kuna asili yako.
Your life is very much related to the place that you were born and the place of where your origin lies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana leo
That's why today,
nikiwa president,
if I become the president,
eneo la kwanza ambalo serikali wataenda kuliangalia
the first place the government will look after is in my village,
ni kijijini kwetu alikotokea nani. Kwa hiyo lazima waende wakaweke mazingira vizuri kabisa, kwa sababu wanapokuwa wanataka kutoa address yangu, anwani yangu, lazima waanzie na
where the president. They must go and clean up the environment, because when they want to give my address, they must begin with where I was born.
niliko. Kwa hiyo hata kama sijazaliwa
Even if I wasn't born
kule kwa mama yangu kujifungulia kule, lakini katika ulimwengu wa roho anwani yangu haisomi Dar es Salaam.
in the place where my mother came from, but in the realm of the spirit, my address isn't Dar es Salaam.
Nimezaliwa Dar es Salaam, anwani haitasoma Dar es Salaam, itasoma Kahama, kijiji cha Igunda, uko Ukune.
I was born in Dar es Salaam. My address won't read Dar es Salaam. It will read Kahama, in the village of Igunda, in Kunde.
Kwa hata kama wewe umezaliwa Marekani,
Even if you're born in the United States,
address yako haitasoma DC Washington,
your address won't say Washington, D.C.
itasoma kule Sumbawanga.
It will read Sumbawanga.
Kama umezaliwa Liwale, itasoma wapi?
If you were born in Liwale, it will read Liwale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ndio maana hata kwenye vurugu za maisha yako
That's why even in the struggles of your life,
hauotaji hospitali ya Ocean Road ulikozaliwa.
you don't go to the Ocean Road Hospital.
Unaota wapi?
You dream of your village.
Village. Kwa hiyo hata kama mama alibeba mimba akajifungulia Arusha,
Even if your mother conceived and gave birth in Arusha,
lakini kwenu kwenye asili ni Liwale.
but your origins are in Liwale.
Arusha ni huku kaskazini na kusini.
Arusha is in the north and the south.
Yaani mzunguko wa kutoka kaskazini kuelekea kusini ni mrefu.
From north to south is far.
Lakini signal zako katika ulimwengu wa roho zinasoma wapi?
But your signals in the realm of the spirit, they read Liwale.
Liwale. Ni Liwale, Liwale. Liwale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Yesu anazaliwa Bethlehem ya Yuda.
So Jesus is born in Bethlehem of Judea.
Maana yake katika ulimwengu wa roho
That means in the realm of the spirit,
Yesu amezaliwa akiwa na wito,
Jesus is born with a calling.
na ilikuwa ni lazima azaliwe Bethlehem ya Yuda.
And he had to be born in Bethlehem of Judea.
Na ukiangalia hii location ya Bethlehem ya Yuda,
And when you look at the location of Bethlehem of Judea,
katika hili eneo tayari utawala ulikuwepo.
there was already a ruler in this place.
Unaweza ukawa hauelewi tu,
You could not understand.
lakini
However,
siku zote mtu ambaye ameitwa kwa ajili ya familia,
someone who is called for their family,
siku anayozaliwa,
the day that he is born,
ushindani ambao unakuwepo kwenye ulimwengu wa roho
the competition that happens in the realm of the spirit is great.
ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana.
Is great.
Kwa nini ushindani ambao unakuwepo kwenye ulimwengu wa roho ni mkubwa sana?
Why is there great competition in the realm of the spirit?
Kwa sababu huyu mtu ana assignment
Because this person has an assignment.
na anakuja kuingia kwenye nafasi ambayo tayari kuna aliyoko kwenye nafasi.
And he comes to enter a position where there is already someone.
Kwa hiyo Yesu anazaliwa, tayari kuna utawala.
So Jesus is born. There is already a ruler.
Yaani fikiria wewe ndio bilionea ambaye katika eneo la kwenu watu watakapokuwa wanajivunia watu wanaotoka kanda ya kwenu,
Just think, you are the billionaire who in your home location, when people are proud of people coming from you, they must say, we have this person.
lazima waseme tunaye fulani. Kumbuka hiyo nafasi ni tayari imekwisha tengenezwa, lakini tayari kuna mtu mwingine ameketi kwenye nafasi.
Remember that position. It has already been created. But there's someone else sitting in that position.
Kwa huyu mtu kuzaliwa kwake sio rahisi.
So this person's birth isn't easy.
Huyu mtu ushindani wake wa kuzaliwa si rahisi, kwa sababu ana kazi ndani yake, na si kazi kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wengine.
The competition of his birth isn't easy because he has an assignment inside. And it's not an assignment for him. It is for other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Wise men from the east came to Jerusalem.
Kuna vitu viwili.
There are two things.
Kuna mamajusi na kufika Yerusalemu.
They are wise men and arriving in Jerusalem.
Mamajusi
The wise men,
hawa ni watu ambao
these are people
wao wanatazama nyota.
who look at the stars.
Wanatazama nini?
They look at the stars.
Wanatazama nini? Wanatazama nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa kuna mamajusi.
Here there are wise men.
Hawa wanatazama nyota.
They are looking at stars.
Sasa nyota kimsingi kiroho ni symbolic ya baraka.
Stars, essentially, spiritually, they symbolize blessings.
Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi ukasema baraka pasipo kusema neema.
Praise the Lord. And you cannot speak of blessings without speaking of grace.
Kwa hiyo na baraka zinawakilisha nafasi ya mtu.
Blessings represent someone's position.
Kwa hiyo hawa mamajusi wao walikuwa wanaangalia nyota,
So these wise men, they were looking at the stars.
na katika habari za kiroho nyota ina nguvu katika kusimamia majira.
And in the spiritual world, a star has power in standing for seasons.
Kabla kalenda hazijakuwepo duniani,
Before there were calendars in the world, these wise men,
hawa majusi walikuwa wanatumia nyota kutofautisha majira.
they used the stars to differentiate seasons, the season of rain and the season of dryness.
Majira ya mvua, majira ya kiangazi. Kwa hiyo kalenda katika dunia imekuta tayari nyota imeshatumiwa kwenye kutofautisha majira.
So the calendar in the world, it found stars already used in differentiating seasons.
Wangapi mmeelewa mpaka hapo?
How many understand me here?
Kwa hiyo kama hawa mamajusi
Therefore, if these wise men,
walikuwa kazi yao ni kutazama nyota,
their jobs were to look at the stars,
na nyota hii walipoitazama walikutana kitu ambacho kipo ndani ya majira.
and when they looked at this star, they encountered something within the season.
Usisahau, nyota Ni tafsiri ya baraka.
Do not forget, a star is a translation of blessing.
Na tunapozungumza baraka, tunaizungumza nafsi ambayo inakuwa imebarikiwa.
And when we speak of blessings, we speak of a soul that is blessed.
Lakini huyu mtu ambaye lazima abarikiwe ni lazima hatofautishwe na majira.
But this person who must be blessed must be differentiated by seasons.
Kwa hiyo hawa wataalamu wanavyoisoma nyota, wanachokiangalia ni majira.
So when these experts read the stars, what they look at is the seasons.
Na wanaposoma nyota hawa wanaangalia na choice.
And when they read the stars, they look at the choice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si kila aliyekuwa anazaliwa
Not everyone who was born
nyota ziliwasukuma waende.
that the stars pushed them to go.
Ndio maana hata wewe angalia katika uzazi wako, wakina mama tanielewa, ulipozaa mtoto ambaye ni giant, mtoto ambaye ameitwa kwa ajili ya familia,
Just look within your own giving birth. Mothers will understand me. When you gave birth to a child who's a giant, a child who is called for the family,
wako waliokuletea baby ya kubebea ile baby show, Waliokuletea nepi miaka hiyo, wako waliokuletea waxi, wanakuambia hii utafunga kama nepi
there are those who brought baby carriers, those who brought you nappies. There are those who brought you wax for pennies, that you will carry them as a nappy.
kabla diaper hazijaja.
Before diapers arrived,
Wanakuletea vitu ambavyo they are very expensive.
they brought you things that are expensive.
Sasa alivyozaliwa anavuta walio wema na walio wabaya.
So when he's born, he carries those who are good and those who are evil.
Kwa kuna wengine wanajua nitakapoenda kumuona huyu aliyezaliwa, ili niweze kuharibu alichozaliwa nacho, wacha nipeleke zawadi ya namna hii.
They know when I go to see this person, in order to destroy what he was born, let me bring this type of gift.
Na unasema yes.
And you say, yes,
Yaani huyu mtoto amekuja, mnasema neno hili, amekuja na kismati chake, amekuja na baraka zake.
this child has come with their own blessing. He has come with his own blessing.
Lakini watoto wako wengine wote waliozaliwa hawakupata kutembelewa kama huyu mwingine.
But all your other children were born. They were not visited as this one.
Sasa hiyo inatosha kuwa tafsiri ya kwamba huyu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake.
This is enough to translate that this one, there's something that God placed in him.
Alipozaliwa nyota yake ilisoma.
When he was born, his star was shining.
Kwa sababu hao wise men hawakwenda kila mahali mtu alipozaliwa, bali walienda katika eneo linaloitwa Yerusalemu.
Because these wise men, they didn't go to anyone who was born, but they went to a place called Jerusalem.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
How many understand me here?
Ndio maana kuna watu wengine vurugu za maisha hazikuanza ulipokuwa,
That's why some of you, the struggles in life, they didn't begin when you grow up.
zilianza katika nguo ulioletewa.
They began with the clothes they brought for you.
Ndio maana it is very important unapokuwa na mtoto, nguo za awali nunua mwenyewe.
That's why ni muhimu sana when you have a child. Buy the first clothes yourself.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu giant anapozaliwa mahali popote,
Praise the Lord. Because when a giant is born anywhere,
jasiri muongoza njia anapozaliwa, kwenye ulimwengu wa roho ishara inatoka.
a courage person who leads the way is born. In the realm of the spirit, a signal goes out.
Fikiria katika familia, katika ukoo, kuna familia fulani ambayo wao wameamini wao ndio matajiri tu,
Think in a family or a clan. There's a family that they believe they are the ones who are wealthy.
alafu wanastuka ya kwamba kuna aliyezaliwa, kuna kichanga kimezaliwa, yeye ndo ambaye namba zitasoma zaidi.
And then they're shocked to find there's a child who was born. He's the one who will be wealthier.
Usifikiri kwao ni taarifa njema.
Don't think it is good news to them.
Siku zote taarifa ya furaha kwako,
Your joyful news
kuna mtu kwake ni huzuni.
to someone else is sad news.
Siku zote taarifa ya kicheko kwako, kuna mtu kwake ni kero.
Your news of laughter is someone else's disgrace.
Kuna siku zote, siku zote.
Always.
Sisi wanaume ndio tunaye tabia, umekaa na wenzako unasema, mimi nimezaa bwana.
We men have the habit, when you sit with others, you said, I am the one.
Yaani mwanangu anapiga A, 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 A.
My child has all A's in class.
A, A, A.
All A's.
Kadiri anavyoendelea A zinageuka, zinaenda kwenye makarai, karai, karai, C, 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 C.
And the more that he continues, the A's turn. They become C's.
Nini?
Why?
Kuna taarifa ilitoka.
There's information that came out.
Jamani, sisi wote zamani tumekuwa kwenye mazingira ya ujirani mwema.
We all grew up in an environment of having good neighbors.
Matokeo yanapotoka darasa la saba wanaulizana mtaani.
When the results come out, we ask, this person's child and this person's child, I know there's nothing with him.
Mtoto wa fulani. Wa fulani. Mimi sinasemaga yule hamna kitu. Kwa zamani ilikuwa ukifeli darasa la saba
So back then, when you failed grade 7,
fedhea ni kubwa mtaani kwa sababu ya ujamaa.
the shame is great in the street Because of that neighborhood life.
Kwa hiyo na wazazi nao wanaona sharing of information
And the parents have that sharing.
ni sehemu ya kuishi kijamaa.
It's a part of living like that.
Si kila growth ya mtoto wako, sio kila ukuaji wa mtoto wako, sio kila ukuaji wa maisha yako ni lazima uelezee.
It's not every growth of your child. It's not every growth of your child. Not every growth of your life that you must explain to others.
Today I will show you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Auonagi umeenda kwenye eneo jipya la kazi,
Or you go to a new work environment and you're an ordinary person and they are all afraid.
alafu wewe ni mtu wa kawaida tu, alafu wote wanaogopa, alafu unakuta kuna bosi mmoja, si mapenzi yake bali ni Mungu anamwambia muandae huyu.
And you find there's one boss. It's not his will, but God tells him, prepare him.
Sasa na yeye anakuita wakati mwingine anashare na wewe taarifa.
And he calls you and shares information with you.
Na wewe kuna watu pale wanajua kurobi, wanakuja wanakuchota.
And there's people who come and ask, what was the boss saying?
Bosi alikuwa anasemaje? Bosi alikuwa anasemaje? Na wewe kwa kutokujua unasema.
What was he saying? And you, without knowing, you speak.
Kumbe katika ulimwengu wa roho wewe umezaliwa kwenye hilo eneo
But in the realm of the spirit, you are born in that location.
na Herode yuko hapo.
And Herod is there.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao wasoma nyota
Praise the Lord. So these star readers,
walikuwa wanaangalia choice,
they looked at the choice.
chaguo, lakini pia walikuwa wanaangalia na location, walikuwa wanaangalia na eneo, walikuwa wanaangalia na eneo, walikuwa wanaangalia na eneo.
But they also looked at the location. They looked at the location as well. They also looked at the location. They also looked at the location.
Haleluya. Mpaka hapo umeelewa tafsiri ya nyota sasa?
Do you understand the meaning of stars now?
Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeelewa vizuri kabisa.
Do you understand me here?
Kwa hiyo wanafika katika hilo eneo,
Therefore, they arrive in that location.
wanasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
They say, where is he born king of the Jews?
Hawaulizi yuko wapi mtoto aliyezaliwa,
They don't ask, where is the child that was born?
wanauliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi.
They ask, where is the king of the Jews?
Yaani fikiria ofisini,
Think in your office.
wewe ndo director hapo, anakuja anauliza yuko wapi mkurugenzi mkuu?
You're the director. And then they ask, where is the managing director?
Siku zote Mungu hawezi akakupa nafasi
God can never give you a position
mahali ambako nafasi ni tupu.
in a place where the position is empty.
Siku zote Mungu hawezi akakubebesha kazi
God cannot give you an assignment
alafu akakupeleka mahali ni patupu.
and take you a place that is empty.
Lazima akupeleke mahali ambako tayari kuna utawala mwingine.
He must take you to a place where there's another ruler.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema yuko wapi alizaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana yake wao nyota
That means when they saw the star,
iliposoma mashariki,
when it read in the east,
kwao waliona hii ni nyota iliyobeba utawala.
they saw this is a star that carries a ruler.
Ukisoma kwenye Mwanzo 2:8, maandiko yanasema Mungu akamweka mtu, akamweka mwanadamu katika eneo la mashariki ya Edeni.
When you read Genesis 2:8, the word says, God placed man in the east of the Garden of Eden.
Maana yake mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu alihakikisha anamuweka kwenye location, kwenye eneo ambalo kuna mashariki.
That means the first man who was created in the image of God, God ensured to place him in a location where there is an east.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mashariki imebeba mwelekeo ambao ndani yake kuna utawala wa kiungu.
So in the realm of the spirit, the east carries direction within which there is godly rulership.
Kwa hiyo hao walipoiona ile nyota toka mashariki, walielekea kwenye lango la mashariki, na wanapofika wanasema tumeona majira yamefika na kuna mtawala amezaliwa, na huyu aliyezaliwa ni chaguo.
So when they saw this star from the east, they entered the gates of the east. And when they arrived, they say, we have seen the season has come, and there's a ruler who is born, and the one who was born is the choice.
Kumbuka nimekwambia nyota yoyote lazima ibebe choice.
Remember, I told you, any star must carry a choice.
Nyota si by chance,
A star isn't by chance,
bali ni kwa choice.
but it is by choice.
Na choice siku zote si kitu rahisi.
And choice is never an easy thing.
Kwa hiyo kwa Mungu na yeye ilimgharimu sana kuchagua.
So with God as well, it cost him a lot to choose.
Haikuwa rahisi kwake kuidhinisha.
It wasn't easy for him to allow.
Kwa hiyo hata hawa walioona majira wakaona nafasi ya kiutawala, hata kwao hawakuwa wana jinsi.
So even those who saw seasons and they saw the position of ruler, even to them, they had no choice.
Ndio maana walipofika wakatamka, yuko wapi mfalme aliyezaliwa?
That's why when they arrived, they declared, where is the king?
Alafu wanataja moja kwa moja, mfalme wa Wayahudi.
And they speak directly, the king of the Jews.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana kwenye maisha
That's why in life that is full of struggles,
yaliyojaa vurugu nyingi, siku zote ukiona vurugu usikimbie.
when you see struggles, don't run away from them.
Celebrate.
Shangilia.
Nimesemaje ndugu zangu?
What did I say?
Unafanyaje? Mimi kuna miezi mingine nasema hivi huu mwezi umeisha hawajanisema hata kidogo.
Some months I asked, this month has passed, they haven't talked about me because
Kwa sababu usiangalie impact, usiangalie matokeo
don't look at the results
ya vichache.
of the little.
Hesabu mpaka siku ambayo hii dunia wataimba hayupo hayupo.
Count to the day that in this earth they will sing mourning songs.
Umeacha nini?
What have you left?
Nani ajuae wewe ndo mfalme uliyezaliwa wa Wayahudi?
Who knows if you are the king of Jews?
Ili kupitia ajira uende mahali ubadilishe mifumo.
That through employment, you go somewhere and change the systems.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walijua
Praise the Lord. So these people knew
huyu mfalme si wa kawaida.
this is not an ordinary king.
Na ni maombi yangu mwaka huu, Mungu hatupe vitu vya kufanya ambavyo vitaacha legacy kila mahali.
And it is my prayer this year for God to give us things to do that will leave a legacy everywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapiga kazi paka kitukuu na kilembwe.
You work until your great great grandchildren, when they ask, who is this?
Watu wanaposoma surname hiyo waseme hivi, huyu ni nani? Na wanakumbuka, fulani
And they remember this person.
fulani.
This person.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko anasema, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Praise the Lord.
Kwa hiyo waliona mashariki baraka iliyojaa neema kubwa sana.
They saw the blessing full of grace in the east.
Na walipoiona,
And when they saw it,
na wao wanaenda kuisujudia.
and they go to worship it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kusujudu, natende kwa mifano, naomba hiki kiti.
To worship. Let me give you an example.
Na ile majoka. Alafu Bwana Kishimbo njoo. Sujudu.
Worship.
Sujudu sasa. Bado hujasujudu, shika viatu.
Worship.
Hii tafsiri ya nini?
This is the meaning of worshiping.
Tafsiri ya nini?
Of worship.
Kumbuka, ugeni unaingia katika nchi.
Remember, guests arrive in the land.
Ugeni unaoingia katika nchi hausemi yuko wapi Herode.
The guests that enter into the land doesn't ask, where is Herod?
Wanasema yuko wapi
They say, where
mfalme wa Wayahudi.
is the king of the Jews?
Ni kawaida ngumu kabisa kwa mwingine kusujudiwa wakati mtawala yupo.
It is hard for another to be worshipped when the ruler is.
Fikiria wewe umezaliwa ili kwenu pawepo na nyumba ya bati,
Think you were born for your house to have a proper roofing.
lile eneo lote nyumba za nyasi zitoke mfano, alafu unazaliwa,
In the whole place, there's no thatched roof. And then you are born.
alafu katika lile eneo kuna nyumba ndio imezoeleka, wao ndio watawala.
And then within that location, there is a house that they know are to rule.
Kijiji kikiwa kina shida pale, huyu akiwa na shida pale.
When there's a village, was trouble in the village, they go. When someone has a problem, they go.
Kwa hiyo si kitu rahisi. Kwa hiyo hawa wanaenda wanasujudu, na hakuwa mamajusi mmoja, wanaitwa mamajusi, walikuwa wako wengi.
It's not easy. So they go and bow down. And it wasn't one. They were wise men. There were many of them.
Maana yake wanaenda kuamini
That means they go down to bow and believe what is born.
kile kilichozaliwa, na hawawezi wakaamini kama hawana hakika.
They cannot believe if they are not sure.
Kwa hiyo wanatafuta ili wafanyaje?
So they are searching in order to worship.
Wasujudu. Mrudi. Maandiko anasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
The word says,
Yaani mfalme aliposikia alifadhaika.
when the king heard this, he was troubled.
Mfalme aliposikia alifadhaika.
When the king heard, he was troubled.
Jambo jema kwako
A good thing to you,
ni waga linasumbua paka ngoma ya sikio ya mtu mwingine.
it troubles someone else's eardrums.
Jiulize, Herode ulikuwa ni mfumo wa kitawala.
Ask yourself, Herod was a system of ruling.
Yesu anazaliwa
Jesus is born
ili mfumo mwingine uingie.
for another system to come.
Watu wengi walioitwa kwa ajili ya familia
Many people who are called for their families, they are carrying systems.
wamebeba mifumo. Ndio maana hawa watu wakifanikiwa, wengine wote wanafanikiwa nyuma yao.
That's why when they succeed, all the rest of them are succeeding.
Hivi unajua wewe usiposafiri kwenda nje ya nchi,
Do you know if you don't travel abroad,
unaokuta kizazi na kizazi kisisafiri mpaka mwingine tena aje azaliwe akiwa na mfumo.
you'll find generation and generation won't travel until another one is born with a system.
Na waga inagharimu majira kuzaliwa mwingine mwenye mfumo.
And it costs seasons for another one to be born with a system.
Ndio maana waga I don't understand kwa nini watu waliobeba mifumo ya kuleta mabadiliko hawapendwi, sielewi.
That's why I don't understand those who are born with systems. To bring change, they are not liked.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Narudia tena, walioitwa wamebeba mifumo
I repeat, those who are called carry systems.
na wanaitwa kwa ajili ya kubadilisha mifumo.
And they are called in order to change systems.
Ndio maana utakuta ya kwamba hawa watu wanaotengeneza mifumo, vita zao ni kubwa sana,
That's why you'll find these people, those who created systems, they have great battles
kwa sababu wao wamebeba mifumo.
because they are carrying systems.
Kwa hiyo kama wamebeba mifumo ndani yao, usifikiri mfumo mwingine utakubali kuruhusu huyu haweze kupita.
If they are carrying systems inside, don't think another system will allow you to pass.
Na kumbuka eneo la utawala wa Herode, tayari kulikuwa kuna miungu ya kina Herode.
And remember the place of Herod's rule. There were gods of King Herod.
Maandiko anasema mtawala Herode alifadhaika na eneo zima lilifadhaika.
The word says King Herod was troubled, and the whole of Jerusalem was troubled.
Ndio maana utashangaa kwa nini nimebeba mfumo wa mabadiliko,
That's why you ask, why am I carrying a system of change?
lakini mpaka kwenye eneo ninakataliwa.
But I am being rejected in this place.
Ndio maana kwenye maisha usihesabu wangapi wanakupinga, wangapi wanakukubali.
That's why in life, do not count how many people reject you and how many accept you.
Wewe tazama aliyeweka kazi njema ndani ya moyo wako.
Look at who put a good assignment in you.
Tazama aliyeweka kazi njema ndani yako.
Look at the one who placed an assignment.
Biblia inasema mpaka Yerusalemu ilifadhaika.
The Bible says even Jerusalem, not only Herod, even Jerusalem was troubled.
Si Herode peke yake, mpaka Yerusalemu ilifadhaika. Aliyeitwa amebeba mfumo.
The one who was called carried the system.
Wewe uliyeitwa unanisikiliza hapa, yamkini umebeba mfumo wa kuleta damu ya Yesu, jina la Yesu kwenye familia.
You who are called,
Usifikiri wokovu wako utapita kirahisi. Usifikiri wokovu wako utapenya kirahisi. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana ukiwa na Yesu,
That's why when you have Jesus,
waoneshe msimamo wako ulionao ndani ya Yesu.
show them your stand with Jesus.
Ukiwa na Yesu hautakiwi kucompromise.
You should not compromise with
Kama kwako A ni A kwenye familia, let them know wewe kwako A ni A.
If it is A, it must be A. Acha wajue that A is A.
Kwa nini? Kwa sababu unachoshindana nacho ni mfumo ulioko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama unashindana na mfumo ulioko kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima uwe aware. Kwa hiyo kama huu mfumo,
If this system,
tulikuwa tunamwombea mtu mmoja,
we were praying for one person,
alikuwa ni dhehebu lingine, akaingia kwa Yesu.
and he was of another denomination, and he came to Jesus.
Alipoingia kwa Yesu, yeye akawa anafunga tu.
When he came to Jesus, he would just fast.
Muda wa kazi, lunch time, anamuinulia Mungu ibada.
Time for work, lunchtime, he would lift up worship.
Anamuinulia Mungu ibada.
He would worship.
Yaani wewe kuja kukuona akwambie mtumishi, nilikuwa na maombi yangu wiki nzima ofisini na hii ni sadaka, naomba unibariki.
And he said, man of God,
Kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo lakini amebeba mfumo. Sasa yeye akawa anawatunza sana shangazi zake. Anawatumia vitenge, anawatumia vyakula. Kumbe na wao wakipokea usiku wanachukua vitu walivyoletewa, alafu wanainua ibada zao. Wanapoziinua within seven months, Yule mtu akaanza kuumwa akiwa ofisini, akaanza kukosa kibali akiwa ofisini. Kwa anakuja kuombewa tayari yuko nyanga nyanga. Tunaomba ni nini? Wanasema inakuwaje yeye ndo aje kuwa mtawala katika huu ukoo, katika hizi familia zetu, katika eneo la uchumi. Lakini yeye alifanya with a good heart. With a good heart. Nikamwambia kabla hujatuma ulikuwa unaomba? Anasema hapana, nilikuwa natuma tu. Siku zote mfumo kubadilishwa ni gharama. Na gharama ipo kwa yeye ambaye anatakiwa abadilishe mfumo. Kwa hiyo location inaweza ikakukataa. Ndio maana kuna saa, kuna maeneo yanatukataa. Sio kwamba tuna laana katika hilo eneo, bali ni kuna mfumo mpya lazima uwekwe. Si kila eneo unalopingwa unatakiwa ukimbie. Sio kila eneo unalokataliwa unatakiwa ukimbie. Sababu kama Yesu anakataliwa Yerusalemu, kwa nini ilibidi Yesu atoke walipokuwepo wazazi wake waende kwenye lile eneo ili azaliwe? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Herode utawala ukakataa. Utawala ulipokataa, eneo likamkataa. Eneo linakataa mkombozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Anatafuta habari, amezaliwa wapi? Siku zote habari ni maarifa ya mawasiliano yanaonesha tukio. Kwa hiyo huyu mtu hakuwa hana habari, anatafuta habari. Anapoenda kuwauliza hawa watu wanamjibu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nini? Sasa hawa watu wa habari na makuhani walichokuwa nacho wao si habari tu, taarifa. Na taarifa tafsiri yake ni hii. Taarifa ni kuwasilishwa kwa tukio. Kwa hiyo hawa watu wana taarifa ya tukio kabla tukio halijawa halisi katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho tukio lilikuwa tayari lipo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maana yake eneo lolote Mungu akikupeleka akakutanguliza, maana yake hilo eneo lina taarifa zako kabla wewe haujaenda. Sasa kuna tofauti ya kuwa na habari. Herode alikuwa anatafuta habari. Anapoenda kwa makuhani na watu wa habari wanamwambia hatuna habari tu, bali tuna taarifa ya habari. Na sote taarifa ya habari ina primary, ina level ya msingi. Taarifa yoyote ya habari source yake lazima iwe chini kwanza, shule ya msingi, primary, secondary mpaka university. Hawa taarifa waliokuwa nayo ilikuwa katika university level, kwa sababu tayari kulikuwepo kuna neno kwenye kitabu cha Mika 5:2, maandiko anasema,
In the book of Micah, chapter 5, verse 2.
bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israel, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani yamkini wewe miaka mingi iliyopita
Maybe you, many years ago,
rada kwenye ulimwengu wa roho ilisoma.
maybe in the realm of the spirit it showed.
I love God. Mungu mahesabu yake hakosei.
God never makes a mistake.
Ndio maana ukiona mtu ameinuliwa na Mungu muheshimu sana, sababu Mungu hakosei mahesabu.
God never makes a mistake.
Tunaokoseaga mahesabu ni sisi kushindwa kuvumilia mapambano.
We are the ones who make a mistake.
Na mimi nakuombea mwaka huu vumilia mapambano yote, kwa sababu liko neno lilitangulia kabla ya picha ulionayo. Tulisema kwenye semina ya mwaka jana, hatutaishi mwaka huu kwa picha peke yake, tutaishi kwa neno, kwa sababu mwenye picha anaweza akapigwa na picha yake alionayo.
We said last year, we will not live by image alone. We will live by the word. Because the one can be attacked.
Ukiwa una picha ya kufungua kampuni ni rahisi ukapigwa kwenye kampuni, lakini ukiwa na neno linalosema fungua kampuni hautapigwa.
Image.
Kwa sababu gani? Neno lipo. Hata wakikupiga neno liko na wewe, hata wakikushambulia neno liko na wewe. Mungu alijua picha peke yake haitoshi.
God knew an image isn't
Na siku zote Mungu akiachilia neno anaachilia na mashahidi.
enough. He releases witnesses.
Herode alikuwa hajui
Herod didn't know
ya kwamba aliyezaliwa ana nguvu ya neno.
that the one who was born has power of the word.
Aliyezaliwa ana nguvu ya neno.
The one who is born has power of the word.
Aliyezaliwa ana nguvu ya neno.
The one who is born has power of the word.
Aliyezaliwa ana nguvu ya neno.
The one who is born has power.
Herode alikuwa hajui kwamba ni tabia ya Mungu kutangaza mwisho mwanzoni.
Herod didn't know that God announces the end at the beginning.
Ndio maana hapa kwenye Mika anasema tangu zama za kale, toka asili na asili, ewe Bethlehemu, katika udogo wako, katika udogo wako atatoka mtawala.
That's why he says, since of old, from ancient days, O Bethlehem, in your smallness, in your smallness, shall come forth a ruler.
Maandiko hayasemi atatoka Herode kuwa mtawala.
The word doesn't say that Herod will be a ruler.
Kumbe kuna waliotangulia kutawala kabla yako.
There are those who came before for the word to be fulfilled.
Ni hili neno lipate kutimia, ni hili neno lipate kutimia.
For the word to be fulfilled.
Manda kabashika masanda ya mandala. Biblia inasema Herode akafadhaika.
Herod was troubled.
Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho waliposikia neno lako la kuzaa na kuongezeka, alafu wakaona kwenye familia kuna neno kwa ajili yako, wamepata shida sana.
When they heard your word, said there's a word for you. They have trouble.
Kwa sababu gani? Wanajua unaenda ku take off, unaenda kukaa kwenye nafasi. Duniani yote hakuna mahali ambako kuna vita kama kwenye vita ya nafasi. Kuna waliopoteza maisha kwenye vita ya nafasi, kuna waliokufa wakaacha watoto wadogo, kuna waliotangulia kila kitu wakadhulumiwa, lakini Mungu akasema hapana, pamoja Herode yuko kwenye nafasi, wacha nilete ambush ya taarifa. Haumuoni Yesu akisema ya kwamba ni mimi nimezaliwa? Haumuoni Yosefu baba yake mlezi akienda kupiga mdomo ya kwamba amezaliwa mfalme? No, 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 no. Biblia inaniambia ni watu walitoka mashariki ya mbali wakaenda mahali Yesu alipozaliwa. Mandarabashata. Huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu iliponika ile nyota. Sikiliza, anapowaita faraga, maana yake anataka waulize amezaliwa tarehe ngapi. Anawaita, anawauliza hii nyota imetokaje?
Also says, when
Sikilizeni ndugu zangu, siku ukizaa giant, ukizaa mtu ambaye Mungu amemtengeneza kwa ajili ya familia, taarifa kunatoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuanzia mwaka huu usisherehekee siku yako ya kuzaliwa katika kufurahisha watu. Anza na Bwana madhabahuni inapofika tarehe yako ya kuzaliwa, sababu kwenye ulimwengu wa roho hiyo tarehe imebeba nyota yako, imebeba neema iliyoko kwenye maisha yako. Ni siku ya kuzaliwa mtoto wako, mtolee sadaka kwenye madhabahu, muombee kabisa, kwa sababu hiyo siku kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakaigeuza wanapotaka. Herode anarudi, anawauliza katika silini kabisa ya kwamba amezaliwa tarehe ngapi. Anataka ajue tarehe ili atoe amri ya watoto wote waweze kuuawa. Lakini kilicholetwa na neno ni kitu gani? Ni kitu ambacho hakiwezi kuzuilika. Mabibi na mabwana, unaweza ukapitia vurugu nyingi kwenye maisha, lakini Inategemea una neno lipi Mungu ameliachia. Unaweza ukawa ndio kiongozi wa familia, hata familia ikakukataa, hata familia ikakutenga, ukatenda mengi sana wakashindwa kuyathamini, lakini jua upo kwenye vurugu ya nafasi. Kuna kitu kinatafutwa kwenye nafasi. Biblia inasema wale wasoma nyota walipolala wakitafuta wapi amezaliwa, ndipo Mungu akawapa maelekezo, akawaonya akiwaelekeza ya kwamba nendeni katika umwelekeo, ndiko amezaliwa mtu mkubwa. Nao wakashangaa, nyota ikatangulia mbele yao, mwangaza ukatangulia mbele yao, neema ikatangulia mbele yao, baraka zikatangulia mbele yao. Amna mahali Mariamu aliomba aletewe vitu. Nilikwambia ni tabia ya kiroho. Anapozaliwa kiongozi wa familia, anapozaliwa mwenye nafasi, watu wamtafute huko alipo. I pray for your life. Wewe uliyebeba majibu ya familia, watu wakufuate, watu wakufuate, watu wakufuate, watu wakufuate. Biblia yangu inaniambia wakaenda mahali Yesu amezaliwa. Biblia inasema katika zizi la ng'ombe, mahali ng'ombe wanalia ng'ombe, mbuzi wanalia mee, mahali palipo pachafu, wanafika wodini kwenye zizi la ng'ombe, wanamkuta mtawala yupo, wanamkuta mtawala yupo, wanamsujudia kwa fedha na dhahabu. Herode amekaa huko, amekata ya basata ya mandara nokoroboshita ya manda. Ninatamka kwa walioitwa kwenye familia, haijalishi Herode anasema watu wa namna hii wapunguzwe kazi, haijalishi Herode anasema watu wa namna hii wapitie hivi, lakini imeandikwa kwenye kitabu cha Mika. Haujaandika wewe, imeandikwa kwenye kitabu cha Mika. Haujasema wewe, imeandikwa kwenye kitabu cha Baba Shataramanda Korobosata ya Manda. Tumeishi kwa picha vya kutosha. Safari hii hatuishi kwa picha, tunaishi kwa neno iliyoko kwenye maisha yetu. Tunaishi kwa neno iliyoko kwenye maisha yetu. Yesu ni kichanga, lakini vita inaendelea. Yesu ni kichanga, vurugu inaendelea. Ninatabiri juu yako wewe uliyeitwa kwa ajili ya familia yako, yoyote aliyezuiliwa asije kwako, yoyote aliyezuiliwa asikusogelee, yoyote aliyezuiliwa. Kuna wakina mama hapa, watoto wenu wamezuiliwa, lakini ondoka na ili neno la Bwana ya kwamba nyota itaongoza juu, nyota itaongoza juu, nyota itaongoza juu. Watakuja mahali watoto wako walipo, watakuja mahali ulipo, watakuja mahali ulipo. Ninatayabashaka ramanda, ninatamka juu yako, ikiwa neno lina nguvu, na mimi natamka neno kwa ajili yako, natamka neno kwa ajili yako. Wakatoke watakapotoka katika lango la mashariki, waje kwako wewe uliopo, waje kwako wewe uliopo, waje kwako wewe uliopo. Na waona wanajiuliza, wanasema imekuwaje hata katika nyumba ya fulani, imekuwaje hata kwa dada yetu mkubwa, imekuwaje hata kwa kaka yetu, imekuwaje mtoto wake amekuwa hivi. Watarusha mishale, lakini neno litapangua. Alafu na Mungu atasema liwalo na liwe, huyu ana neno kwa ajili ya msimu mpya. Liwalo na liwe, huyu ana neno, ana neno, ana neno. Oh, poshatarabasa. Nakumbuka nyimbo moja. Hii nyimbo katika mfumo ule wa tepu za zamani, hii nyimbo Nilisikia Kariakoo pale shule ya Uhuru, kulikuwa kuna kanisa moja, sikumbuki ni lipi, walikuwa wanauza sana kanda. Nikamwambia mama, nahitaji hii nyimbo inaimba hivi: duniani shangilieni, nuru imewaangalia. Wachungaji wa mashariki amajusi wa konde walipata ujumbe ya kwamba Kristo amezaliwa. Let me tell you something, hata kama hali yako hailizishi, kuna mashangilio ya taarifa zako. Hata kama hawakuambii, kuna mashangilio ya taarifa zako. Hata kama hawasemi, kuna mashangilio ya taarifa. Pasinge kuwepo mashangilio ya taarifa, usingepitia kikombe unachopitia, usingepitia mahangaiko unayopitia. Rabashatara masata, popote taarifa zikitoka, mashangilio yanakuwepo. Na mimi natangaza, popote taarifa yako ilipozuiliwa, popote taarifa yako ilipozuiliwa, ninatamka wewe uliyeitwa kwa ajili ya familia, ninatamka wewe ulioitwa si kwa ajili ya nyumba yako peke yako, kwa ajili ya familia na dunia. Tulioitwa kwa ajili ya familia, tumepewa na dunia. Ninatamka, natamka, natamka, natamka ya kwamba mwaka huu Herode hatakuzuia, Herode hatakuzuia, Herode hatakuzuia. Ninaona watu 12 Herode anaachia vitambulisho vyao, Herode anaachia vitambulisho vyao, Herode anaachia vitambulisho vyao, Herode anaachia vitambulisho vyao, Herode anaachia vitambulisho vyao. Ninasema Herode anaachia kitambulisho chako. Ninasema Herode anaachia kitambulisho chako. Herode anaachia kitambulisho chako. Herode anaachia kitambulisho chako. Herode anaachia kitambulisho, anaachia kitambulisho. Oh, rabashataya. Hey, Yesu amezaliwa, masikio yanawawasha. Yesu amezaliwa, wanajiuliza amezaliwa kwa nini? Wanajiuliza kwa nini amezaliwa. Serikali inasema hata kama anatokea mahali duni, hata kama anatokea mahali pasipofaa, ameibeba bendera, ameibeba bendera, amebeba bendera. Wacha nipitie magumu nayopitia, ninayo bendera. Wacha nipitie njaa, nipitie ziki, nipitie mateso, nisumbuliwe na nguvu za giza, nisumbuliwe na vyote, lakini ninayo bendera, ninayo bendera, ninayo bendera. Nimetumwa nikwambie, position yako haihitaji watu, ila ni watu wanahitaji position yako. Nimetumwa nikwambie, nafasi ulionayo haihitaji watu, ni watu wanakuhitaji wewe, ni watu wanakuhitaji wewe. Natabiri juu yako, watakuhitaji na kukufuata. Umejishusha shusha sana, umejikomba komba sana, wamekupiga sana, lakini mwaka huu hatuwapandishi vioo, lakini ulichokibeba ndicho kitawapangua, ndicho kitawaleta. Haleluya, haleluya. Ninauliza, yuko wapi aliyezaliwa? Ninauliza kwenye familia yenu, yuko wapi aliyezaliwa? Ninauliza kwenye nyumba ya baba yako, yuko wapi aliye? Yuko wapi aliyezaliwa? Aliyebeba kwenda kufungua makampuni nje ya Tanzania, akaitwa Mtanzania, akaitwa ukoo wa fulani. Wako wapi wahubiri wa injili waliozaliwa? Wako wapi wahubiri wa injili waliozaliwa watakaopiga hii kazi? Yako wapi matumbo ya uzazi yaliyobeba watoto wakubwa wakubwa watakaofanya kazi ya Bwana? Wako wapi waliozaliwa? Na mimi nasema yuko wapi aliyezaliwa? Mimi sio msoma nyota, ila nimepewa neno la Bwana Nasema uko wapi? Ninasema yuko wapi? Ninauliza uko wapi? Yamkini wewe ni messenger ofisini, yamkini wewe ni mfagiaji ofisini, yamkini una nafasi ya kawaida, yamkini una nafasi ya kawaida. Nimetumwa niulize, yuko wapi mkurugenzi? Yuko wapi mheshimiwa wa mkuu wa mkoa? Yuko wapi mheshimiwa mkuu wa wilaya? Yuko wapi mwanasheria mkuu? Yuko wapi mtawala? Yuko wapi waziri? Yuko wapi? Na mimi nauliza kwenye ulimwengu wa roho, yuko wapi? Na mimi nauliza kwenye ulimwengu wa roho, yuko wapi? Na mimi nauliza kwenye ulimwengu wa roho, yuko wapi? Na mimi nauliza, yuko wapi? Yuko wapi? Nimetumwa niulize leo, yuko wapi? Nimetumwa niulize leo, yuko wapi? Nimetumwa niulize leo, yuko wapi? Kuna watu mafaili yao yanaitwa kwa sababu tu ya neno hili, yuko wapi? Kuna watu mafaili yanaitwa, yanakusanywa tena. Kuna watu majina yao yanaitwa tena. Kuna watu majina yao yanaitwa tena. Kuna watu majina yao yanaitwa tena. Kuna watu mikataba yao inafanywa tena. Mimi nimetumwa niulize, yuko wapi? Yuko wapi aliyezaliwa? Waje wakusujudie, waje wakusujudie. Nimetumwa nikwambie, kila nafasi na heshima yake duniani, kila nafasi na heshima yake duniani, kila nafasi na heshima yake duniani. Huyu Mungu akuheshimishe kwenye hiyo nafasi, huyu Mungu akuheshimishe kwenye hii nafasi. Yuko wapi aliyezaliwa? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Lakini nasikia hii sauti iliyojaa kilio cha mwanamke. Huyu mama hata duniani hayupo, lakini alimwahidi Mungu kupitia ndoto aliyoiota akiwa na ujauzito wa kwako wewe. Akasema, huyu ninamuweka kwenye madhabahu, na vita yako kubwa we ni madhabahu, vita yako kubwa we ni madhabahu. Yes, yes, asaidiwe huyo. Vita yake kubwa ni madhabahu, kwa sababu mama yake alimuweka, mama alimuweka. Na mimi nimetumwa niseme leo, liko wapi lile neno kwa ajili aliyetangulia kwenye familia? Liko wapi lile neno kwa ajili ya aliyetangulia kwenye familia? Majira yanaweza yakapita, lakini neno la Bwana haliwezi kuexpire. Aliahidi atatenda kwako. Majira yanaweza yakakukataa, vitu vinaweza vikakukataa, vitu vinaweza vikakutema, lakini neno la Bwana. Yesu alikataliwa, Herode alimkataa, mazingira alimkataa, lakini kitabu cha Mika 5:2 hakikumkataa Yesu, hakikumkataa Yesu, hakikumkataa Yesu. Ninatabiri juu yako katika mwaka wa kuzaa na kuongezeka, hata kama Majira yamepita, watu wamekwambia umepitwa na wakati, watu wanakwambia umechelewa na wakati, lakini nimetumwa nikwambie, hauishi kwa picha ya watu, unaishi kwa neno la Bwana, unaishi kwa Mika 5:2, ya kwamba ni wakati wako, ya kwamba ni wakati wako. Yeye anarejesha miaka iliyoliwa na mademade na tarabasata. He is our living God and no one like him. Hakuna kama yeye. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Baba wa yatima, mzazi wa yatima, mume wa wajane, korobo sataraba. Alipano Yesu. Walioitwa wanafinyangwa, wanafinyangwa. Uchumi unaotafuta kuna mtawala ambaye hataki wewe uwe nao. Uchumi unaotafuta, chochote unachokitafuta cha mno ambacho si cha kawaida, kuna utawala ambao hautaki wewe uwe nao. Lakini tumetumwa katika mwezi huu na kuendelea. Wako walioitwa kwa ajili ya familia wanaumizwa kwa ajili ya familia zao. Wako walioitwa, wako watakaotangulia mbele, wengine wafuate. Wako walioitwa na wao wasipoenda mbele hakuna kitakachobadilika. Ninakuweka mbele ya mstari sasa, ninakuweka mbele ya mstari sasa, ninakuweka mbele ya mstari sasa. Tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele. Nitatamka mara tatu na wahusika Mungu atawagusa. Tangulia mbele. Nyumba imekwama kwa muda mrefu, familia imekwama kwa muda mrefu. Tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele. Mara ya pili, tangulia mbele. Mara ya tatu, ya tatu na ya mwisho, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele. Mbele, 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 mbele. Move forward, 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 forward. Hey, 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 hey. Na unaposogea mbele, Mungu anaweka muhuri, anaweka muhuri, anaweka muhuri, anaweka muhuri wa damu ya Yesu, anaweka muhuri, anaweka muhuri, anaweka muhuri. Namuona Yesu, alipano Yesu. Popote walipokuzalau, ilikuwa ni fimbo yao ili ukose ujasiri wa kwenda mbele. Na mimi nakwambia leo, madharau ni sehemu yetu ya kutusafirisha. Hakuna shujaa ambaye hajawahi kudharauliwa. Hakuna shujaa ambaye hajawahi kutukanwa. Mimi nimetukanwa, watu wamenidharau, lakini siku zote sikuwahi kuyabeba. Nilihesabu kuwa ni matamko yangu yaliyojaa kuniheshimisha. Ratiba za watu sio ratiba za Mungu. Mawazo yanayokuwazia Mungu sio mawazo yanayokuwazia watu. Na kutamkia Wewe ni mbele kwa mbele, wewe ni mbele kwa mbele. Hujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yuko na wewe. Unapopita kwenye hali mbaya, yuko na wewe. Wanapokusomea, yuko na wewe. Wanapokufukuza, yeye anakukaribisha. Wanapokupiga, anaacha umie. Baadaye anakutumia Msamaria mwema, Msamaria mwema, Msamaria mwema. Kuna watu Mungu anawatumia Msamaria mwema. Yesu akatoa mfano. Alikuwepo mtu aliyepigwa, wachungaji walipita walimwacha, watu walipita walimwacha, lakini akapita Msamaria mwema, akambeba kwenye gari yake, akampeleka mahali pazuri, akawaambia, mpeni tiba yote, nitakaporudi mniambie ni pesa ngapi. Na mimi natabiri Msamaria mwema anakufuata katikati ya majeraha ulionayo, katikati ya vidonda ulivyo navyo, atalipa gharama yako yote, atalipa gharama yako yote, atalipa gharama yako yote. Nyosha mikono yako juu. Naposema yuko wapi, wewe utatamka majina yako matatu. Nami nauliza, yuko wapi aliyezaliwa? Haijatosha, wacha jamaa wajue leo. Hii wiki tunaingia kwenye mwezi mwingine, lazima tukimbizane nao. Na mimi nasema yuko wapi aliyezaliwa? Nimesema, unasema niko hapa, tamka majina yako matatu. Yuko wapi aliyezaliwa? Yuko wapi aliyezaliwa? Yuko wapi aliyezaliwa? Ninagonga muhuri kwa habari ya wiki hii. Wewe uliyeitwa kwanza kwa ajili ya familia yako, palipo na vita, Bwana imalize vita yako. Palipo na mazuio, Mungu aondoe mazuio yako. Palipo na kufukuzwa, Mungu akufungulie milango. Ninakuraba sataya katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi.